Vile tumekwambia ni kwamba it's all about Biashara Tuesday, na kwenye Biashara Tuesday already mgeni wetu ashafika ndani ya bonge la radio, anajulikana kama Imelda Nyaga, yeye ni CEO Hatch Heaven Acre. 24047 ama 0719739487. Any question ambayo uko nayo kwake, anza kuuliza. Jafe, umeona wale ambao ndege unataka?
Nimeona tayari.
Umeonyeshwa wote?
Nimeona.
Okay.
Nimeona kuku sana.
Kuku.
Eh.
Okay, sawa sawa. So tutafahamu zaidi Hatch Heaven Acre ina deal na nini na ni biashara type gani na ni kwa nini aliamua kuingia katika hiyo biashara na pengine iko na faida gani ama iko na changamoto gani, na yeye kama anataka kutoa ushauri kwako wewe hapo ambao unataka kuingia in the similar line of business ama uko kwa biashara tu nyingine lakini zinafanana fanana, basi hii ni yako. Anza kuuliza pale kwa 24047 ama 0719739487.
Biashara Tuesday ndani ya Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Haya, sasa hivi ni saa 6:30. Hii ni Radio 47 hapa ndipo. Vile tumekwambia, Imelda Nyaga ashaingia ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Yeye ni CEO kutoka Hatch Heaven Acre. Na of course, any question tunakaribisha kupitia 24047 ama 0719 739487. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jafe.
Karibu sana Imelda ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo.
Asante.
Ehe.
Aha.
Sasa nataka tu tuanze. First of all, how are you doing? How is your Tuesday? Mambo namna gani?
My Tuesday is good. And I
Nafikiri itabidi usonge tu mbele kidogo ya songea ya mic
Kidogo tu mbele.
Hapo.
Eh.
hapo kwa sawa. Ehe.
My Tuesday is doing good and nashukuru sana kwa kunialika hapa.
Okay.
This is my first interview
Ya radio.
Na radio.
ya radio.
Ah.
Mhm.
Okay. Inakuwa rahisi sana.
Ni rahisi.
Tunapiga tu story, tunaendelea tu mpaka mwisho.
Ndio.
Sasa pengine utuambie Hatch Heaven Acre mnadili na nini ndio tuweze kupata ufahamu zaidi, alafu sasa tusonge mbele.
Farm Hatch Heaven Acres kwanza ilianza last year on February.
Okay.
Ilikuwa after nimemaliza my campus education on 2024 December. Kwa harakati zangu za kutafuta biashara juu nimesomea nursing, nikaona my dad alikuwa ameweka tukuku twake hapo twa kienyeji za mayai na ya kukula. Through that ikanimotivate nijaribu ornamental farming.
Sasa hiyo ni gani hii?
Ornamental farming ni kulea kuku za urembo apart zenye zinatumika kwa urembo rather than meat and eggs.
Wow.
Yeah.
Unajua kuna nilikuwa niseme kitu lakini nikakumbuka vile last year walituangukia. Kuna mtu tu akisikia they will not believe kwamba kuna kuku ambaye unaweza kufuga na si kuku wa kula, lakini ni kuku wa nini?
Ndio.
Umesema wa urembo na mayai.
Yeah, urembo na mayai sana sana kwa sababu huwezi kula, ni kuku mdogo sana.
Eh.
So ukikula utakuwa unakula tu urembo tu. Ah, hiyo tu kula kuku kienyeji, wachana, spare those ones.
Okay, so hii umesema ni ornamental ama oriental?
Yeah. No, ornamental.
Ornamental.
Yeah.
Okay, hawa kuku ni type gani? Maybe kama unaweza ukawalist. Na ni kuku tu peke yake ama kuna sampuli zingine ambazo wana fall under that category?
Ornamental is a big name. Iko na other categories inside. Kuna exotic ducks. Exotic ducks ni Rouen, Welsh, Khaki. Sasa hizo hao majina nawatajia ni the types of birds.
Okay.
Types of ducks under that exotic ducks. Rouen kuna yenye iko na shingo ya green na the feathers ziko blue bluish. Kuna Welsh, kuna Pekin, kuna Black Swedish. There are a lot, like 10 of them.
Na hiyo ni huku Afrika ama sana sana market ni ya wazungu? Maanake I don't know, wewe ukianza ulikuwa una target market Mwafrika aje achukue kuku.
Ndio.
Sasa huyu kuku maanake umesema si hatuwezi kumla ama tuseme huyu bata lakini
Anaweza liwa, lakini
Wewe una preserve.
it's not, that is not the purpose.
yeah, that's not the purpose.
Oh.
The purpose is for the beauty na maybe yo kutaga mayai.
Yeah.
Tuseme sasa maybe umeamua kwamba namchukua huyu kuku, namfuga nyumbani kama pet ama anafugwa kama nini?
Kwa maintenance, tuseme uchukue for example Silky. Silky ni kuku ana manyoya ya white, anakaa kama the Chihuahua dogs.
Wow.
But ni kakuku.
Kaya, acha ni Google, ehe. Anaitwa Silky.
Yeah, Silky Bantam.
Silky Bantam.
Yeah.
Ehe.
We.
Tukichukulia kama huyo kuku, maintenance unamjengea tu.
Oh.
Ni aka.
Eh, ni yako.
Such a cutie.
Ndio. For the first time umemteka Mkamburi.
Guy.
Bana anakaa chihuahua.
Yeah, fedha zake ziko hivyo.
Oh.
So unaona huyo huwezi mlisha kama kuku kienyeji.
Eh.
Huyo anataka umjengee mahali pake. Kama space yake tu.
Space yake tu.
Na huwezi mweka na kuku kienyeji, she's too small.
Ehe.
So anaweza
Kakuku atakanyangwa, watauliwa. Huyo hawezi pandwa na jogoo kienyeji ama jogoo hizi kubwa.
Mm. Mhm.
So hao huwezi changanya the breeds if you want a pure breed. Hiyo heri ukue tu na pair yake ndio ikutolee kitu safi.
Wow.
Yeah, so hao unajengea tu chakula tu ni ile ya kuku kienyeji tu. Layers tu, lakini kwa maintenance ndio unaweka mahali juu hivi kidogo.
Okay.
Yeah.
Sasa babako anafuga kuku kienyeji. Wewe mbona uliamua kwamba wacha niingie kwa hawa kuku wenye hawa warembo, hawa maybe kuku tu atage mayai? Why that line of business?
Juu haina watu wengi.
Mhm.
It's a rare business yenye watu wengi hawajajua kuihusu.
Mhm.
Sahii hata ndio imeanza kuwa kupanuka panuka kidogo, popular kidogo.
Popular. Mhm.
But at that time nikianza, watu hawako wanajua. Walikuwa wanaona hiyo kuku wanasema, "Eh, sijaiona hii."
Mm.
So unaona hapo the sales zinakuwa high.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa hebu take us back. Umemaliza chuo kikuu, ukadecide nitaanzisha hii biashara. Mbona ukuingia kwenye line ya nursing? Useme maybe wacha nifungue kama inaitwaje hizi zahanati, ka clinic, alafu uambie watu mimi ni daktari.
Ka clinic.
So hivyo ndo watu wanafanyaga, mimi ni daktari, watu waje watibiwe, ama mimi ni nurse lakini I can administer some few medicines kama unaugua. Mbona tu uliamua kuingia hii line of business ya kuweka hawa kuku unique?
Naweza sema my dad was my motivation.
Mhm.
Aliniambia since nursing sahii it's overflooded na kupata kazi imekuwa ngumu, changamoto kidogo, nijaribu farming, of which it was my interest.
Mhm.
Nishaikuwa na hiyo uhamu wa kuweka kuku.
Mhm.
Ndio nikaamua nijaribu hiyo kidogo kidogo. Tulianza tu na a pair, a pair of like a silky pair, a silky, a bantam pair, a Rouen pair.
Mhm. Mhm. Mhm.
Through hiyo kutagataga mayai tukanunua incubator.
Mhm.
So unaona incubator ina multiply through like two times. Ukiweka mayai mara mbili inatoa double. So ni hivyo tukaanza kupata flooding of birds.
Okay.
And by that time sikuwa nimemarket my business. So wanaongezeka tu tukiwa tu hapo, sina market.
Mhm.
Ndio sasa nikaanza sasa kutafutilia venye nitaanza kuadvertise my business. So uzuri social media iko inasaidia sana. So ndio nikaanza.
Okay. Haya, hii mbegu uliitoa wapi?
Watu walikuwa nayo, kuna wale wachache walikuwa na hiyo mbegu, tulikuwa tunanunua kwao.
Mhm. Mhm.
Haikuwa famous sana but hakuwezi kosa. Kulikuwa na wenye my dad alitoa hiyo mayai kwao, ndio tukaleta hapa petu, ndio tukaanza 1 2 1 2.
Mhm. Haya. Now again another question.
Aha.
This is a new business model. Wewe ni mgeni, babako si mgeni kwenye hiyo biashara.
Yeah.
Ukajuaje kwamba huyu kuku tunafaa tumlishe hivi, tunafaa tumjengee hivi, hafai kuwa sehemu hii? How did you know all this? Ni baba alisaidia ama pia research yako pia ukaingia ukafanya research ukajua kwamba hii hivi ndo iko, na ni changamoto gani maybe ulipitia ukianza?
Ndio tujue the maintenance ya hao kuku.
Mhm.
My dad had some little knowledge about them juu alikuwa ameambiwa na ule mwenye alitupea mbegu venye wanafaa walishwe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hata kwa chakula alituambia tu chakula ni ile tu ya kuku. Akianza akiwa mtoto ni starter mash, akiendelea anaenda growers, akiendelea anaenda layers, hivyo.
Mhm.
So tuko na hiyo idea ya chakula ni ile moja, kujengewa tu wanajengewa mahali raised pali. They are delicate na wanagonjekanga kwa urahisi mahali kuna uchafu.
Mhm.
So huwezi walelea mahali chini pele wakiget Wanakaa tu hapo juu watakula hiyo uchafu. So unafaa uwajengee mahali pameinuka, uchafu ina drop chini. Ama una improvise. Kwa kuimprovise kuna fundi wetu mwenye ameiva hiyo sekta, amefanyia hiyo story. So alikuwa tu anakuja anatujengea. Mi kwa research yangu, unajua hizi our birds, they are kept mostly in the upper countries, the US. So wanaweka sana kama pets. So nilikuwa tu naenda tu or TikTok. TikTok has a lot of knowledge. Ukiingia huko una search tu silky, inakuletea venye wamejengea, unapata idea through that, and through that unaweza kujisaidia upande wako.
Okay.
Changamoto, umeniuliza. Changamoto ni kwa hii biashara huwezi kosa changamoto. Mostly number one, you are dealing with live birds. So watu wa kukufa hawawezi kosa. The birds, they must, hakukosangi ya population yenye lazima itakupeleka hasara. Huwezi expect to 100%.
Sasa ni wanakufa kwa sababu ya magonjwa ama wanakanyagana ama wanakufa kwa sababu gani?
Magonjwa saa zingine, juu kuna magonjwa zinakuja through the wind. Unaletwa tu na upepo. Naitangwa kwa Kikuyu naitwa aje? Ruhuho kwa Kikuyu inaitwa hivyo. Inaletwa na upepo. So unaweza tu useme umevaccinate watu birds zako. Tena kidogo kidogo upepo inapita. Imebeba Imebeba kitu.
Imebeba kitu.
Unaona kamoja kanasinzia, nyumba moja inafagiliwa. Ina depend, but si sana. As long as umevaccinate inakusaidia kwa haraka sana kuprevent.
Okay.
Yeah.
Na maintenance yake, is it the same kama tu kuku wa kawaida ama kidogo it's a bit expensive? Take us through your maybe vile ukiamka asubuhi, your day to day runnings za ile biashara.
Maintenance yao ni kama tu kwa kawaida. Difference inakujia tu kwa kujengea manyumba juu au huwezi waachilia nje kama kuku za kienyeji waende wakajitafutie. Number one, lazima uwafungie mahali, wapee chakula ya duka ama yenye chakula tu ni ile tu unaweza jisiagia ama ununue ya duka. Kwa hivyo kwa shamba langu nikiamka, naamka na kwanza kupiga inspection, naangalia pa every house, kila mtu wako, kuna shida gani, kuna mwenye anaendesha. Ukishamaliza kuinspect ya kila mtu hivyo, unaenda kwa story ya maji na chakula. Unaosha vitu za chakula na maji, unazidisinfect. Ukitarajia saa kuwaekea chakula masaa ya saa 5 hapo.
Na ni wote wanakula at the same time?
Ya, wote wanakula at the same time. Ukizoea kupea kuku wako ati chakula ya asubuhi na ya jioni, hiyo utaenda hasara. Unapea mi kwangu nafanya once.
Okay.
Once in a day. Ya, uzuri niko na mfanyikazi hunisaidia mmoja, nimeajiri mmoja. So huyo ndiye anasaidia kwa kufagia pa nyumba hivyo. Mimi nashughulika kwa story ya chakula na maji, ku make sure kuna hiyo disinfection. Ananioshea kwanza vyombo, mi ananiacha nikidisinfect, yeye anaenda kufagia. Ukishapea, mi nawapea mara moja kwa siku, that is saa 5. Saa 5 tunaonana the following day, saa 5. Ndio unapata wamefagia, wamemaliza. Hufai tena kuwaekea chakula mingi juu wata waste tu. Wengine wanaenda kuoga na chakula. Sasa ndio minimize that, unaangalia the population kidogo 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 juu unajua maisha imekuwa hali juu.
Ngumu. Sasa saa 5 hawakai njaa? Because me I'm like hawafai kula like maybe intervals hiyo tu once a day is enough for them.
Yeah, it's enough for them. They, you know this ornamental birds, they don't eat a lot like turkeys.
Wale wa kienyeji na nini eh.
Yeah, kienyeji. Ah, ah. Kidogo tu ametosheka.
Oh.
They eat less.
Na maji sasa.
Na maji sasa.
So maji supply ni the whole day.
Hata chakula ni the whole day. Unaweka tu kidogo, watamaliza tu, wachane nayo hapo.
Watakuwa na wana pek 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 mpaka iishe.
Pek pek mpaka ishe.
Ah, okay, ehe. Alafu the next day tena saa 5 we go to the same routine.
The same.
Haya, sasa tuingie mambo ya marketing ya biashara. Mwanzo kitu cha kwanza, turudi nyuma kidogo. How much did you use as your initial capital ya kuanzisha? Alafu kwa kumarket, umesema kwamba ndege walikuwa wanazidi kuzaana lakini watu walikuwa hawajui kama hawa ndege wapo.
Watu, wapo.
So ulimarket vipi ukafika capital na marketing?
Capital naweza ipea range ya 100,000 for the ornamentals juu you buy a pair, a pair, a pair of each ornamental bird ndio ikuje Mwanaume mwanamke.
Unanunua mwanaume mwanamke.
So kama ni silky, mwanaume mwanamke. Kama ni Rouen, mwanaume mwanamke hivyo. Pekin, Black Swedish, kuna the Mandarin ducks. So hizo ni the exotic ducks. Zingine zinakaa ni kama ko brown brown hivi, kanakaa ka kitu kadogo, and that's their mature size.
Kama ni akina, naitwa nani? Akina pigeons, I have pigeons also. So unanunua a pair a pair and you find that wote bei hawafanani. Kuna wale wako juu kidogo kibei, kuna wenye wako chini. So through that na kujenga jenga, kulipa wafanyikazi, unajipata nilianza na 100K.
Okay. Haya. Marketing sasa.
Hapo ndipo niliteseka. Hapo before ijipe. I had struggled a lot. Kujuu kwanza sikuwa nimepea TikTok a chance. Nilianza na Facebook. Facebook, so unajua watu wengi walihama Facebook, wako TikTok. So hapo views ni 20 20, 20 views. Ai, kaona wacha nijaribu saa TikTok. TikTok, before you grow a page to 1,000 followers ndio uweze kuenda live. Unaanza tu kupost kidogo kidogo, unapokea likes zako 5, songa songa, views zako 50. Through that consistent, na uzuri unaweka vitu unique, kuna venye ina video yako moja ina strike. I had one picture ya Polish chicken mwenye ako na ka crest hivi kwa kichwa. Nikapost na yeye nimemwekelea kwa mabega.
Ndio hiyo Jaffa alikuwa ananionyesha, ehe.
Sasa hiyo ndio ilileta hiyo attraction. Juu watu wa like hawajaiona kuku kama hii. Na nilichukulia mahali kuna kajua, so hii video iko safi kabisa.
Ikaenda.
Kaenda sasa, hiyo ndio sasa iliniletea watu wengi, wakanunua hiyo stock yote ya Polish nilikuwa nayo.
Wow.
Sasa hiyo ndio ikanifungulia at least page ikafikisha 1,000 kwenda juu. Sasa kutoka hapo sasa hata nikipost anything inaenda inaenda inaenda.
Na sasa how do you determine the price ya kuuza?
Yes.
The price.
Eh.
Kuna ile price unapata hapa chini tu wenye walikuwa nayo wanauza, unasikiza kwanza venye wanauza. Nilipata wakiuza like a pair 5K for the Polish ama silky. So unajua pia huwezi anza high na ndio umeanza. Pia unaiweka tu the same range. But as time as tunaendelea, kama sahii nawauza na pair 6K, that is the silky ama the Polish. Sasa tumefika 6.
Oh, a pair.
Unaangalia market juu tena huwezi overprice, utakosa watu. Na ni live birds. Utaanza watakujazana kwako sana na watakulemea.
Na wewe unataka wasonge.
Unasonga kusonga, unasonga tusonge kusonga hivi.
Wasonge.
Sasa nani anachukua sana?
Wakenya tu.
Is it?
Kuna okay, napata clients wa pet.
Eh.
Kuna wazungu tu wanakuja wanataka pet. Anaona silk inamfurahisha kama pet.
Anachukua.
Anamchukua.
Anachukua. Mwenye anakuja anaona kaduckling kadogo. Unajua wazungu wanaweka tu kaduckling kwa maji inawafurahisha. Anachukua. So through that, alafu napatana na wenye wako kwa mabiashara sasa. Kuna mwenye anataka tu pair kule. Hivyo huyo nampatia pair ya kutaga. Kuna wenye anataka vifaranga wengi na labda nimetoa wengi kwa incubator. Sinampatia wao ndio wajilelee. Juu most nimeona kitu nimenotice, most Kenyans ama watu wa Afrika wanapenda watoto wadogo wadogo hivi kwa kujilelea. They say that they are able to manage them when they are small, ndio wa adapt na the environment. So unapata most people tudogo ndio wanapendelea. But pia kukosangi a group wenye wanataka macho yaenda kutaga mayai. Maybe ako na incubator ama ako na kuku wa kulalia mayai.
Sasa haya mayai yakitagwa tunakula ama ni mayai tu bado ya kuendelea kubreed?
Hiyo ndo ya kuhatch tu.
Inaweza kula, ukikula ina any harm.
Ehe.
Haina any harm, lakini mayai moja ni 150. Sasa una bargain.
Oh, moja.
Wewe unataka kukula ama unataka a breed.
Ama unataka a breed. Ah.
Ikiwa mingi unaweza kula, si vibaya kukula mali yako kidogo. But pia unaangalia pia kama umeover, but pia watu wanatafuta hiyo kitu sana. Usiweke priority ya kukula sana. Kula kienyeji, kienyeji imetosha ya kukula. Hii ingine they are tiny, they are too small ones.
Okay.
Au umesema kwamba unauzia individuals. Kuna nimeona pia uko na ostrich, uko na parrots, uko na tausi. Sasa where do you sell them? Especially ostriches unawapeleka wapi?
Local Kenyans
Wanachukua.
Oh.
wanachukua. They are hawa watu wa big hotels ama mtu mwenye anataka tu kuweka kwake kwa urembo.
Oh.
So akichukua unamguide na kuapply permit. Au nawe usiwezi danganya mtu achukue hivyo bila permit.
So ostrich na tausi na peacock.
Peacock, ostrich, mandarin, crane, parrot, they all need a license. Yenye lazima make sure mwenye amenunua kwako ameapply permit na umeiona.
Ah.
Umeiona, amekuonyesha by the time anakujia the bird.
Okay.
Oh.
Yeah, unamuonyesha juu it's through the e-citizen account. Kuna hiyo section ya kuapply hapo.
Okay.
Yeah.
Haya, climatic conditions. Hawa ndege wanaweza wakasurvive mahali popote, kama tuseme kule kwetu pwani, ama tuseme huku kwa kina Jaffe Bomet, ama kwa baridi sana, ama inafaa climate yoyote as long as unajua tu kuangalia Watamea?
Makericho kwa baridi.
In any climate they survive.
Okay.
As long as tu through that transportation journey kwenda huko, wakifika unawapea Arizarel. That's a ni kadawa tu kakuku wako kanaitwa Arizarel ama Terodoxil ya kuwafanya watulie. Hii inawasaidia watulie through the journey. Wakifika hiyo uchovu ishe, at least gradually wataenda kuadapt peke yao. They take a while, si ati anafika kama ametaga, hapana. They might take a month ndio kwanza wazoeane na the climate, ndio at least uanze kuona the produce.
Tukirudi Mkamburi, baada ya vidokezo nataka kumuuliza a personal question.
Yeah. Yeah.
Sababu yeye sasa yeye ni nurse. PS wake wanamwangaliaje kwa sababu ameacha ile taaluma ya unesi, akasema sasa mi am taking care of pets.
I think you can answer that, Imelda. Kwa sababu yeah, you
Yeah, I can answer.
Ehe.
can.
Depending na wenye nilikuwa nasoma nao, they wanashangaa tu.
Mpaka sasa wanashangaa.
They wanashangaa juu some of them ask me, "You left, ulisoma miaka 3, umepoteza miaka 3 tena sasa uko kwa agriculture, ungefanya tu veterinary." Mimi nawaambia sasa mimi unajua pia maisha inakupanga saa zingine.
Mara moja.
Unaweza sema unataka veterinary tena unajipata umeingia pengine. So mi unasonga na yenye inasonga, as long as it's giving a positive feedback in your life, just do it. It doesn't matter you did which course, just do it. Fanya ile kitu inakufurahisha juu mi birds nazipenda. And pia wao wanaona wananipenda juu huwezi weka kuku hapo watulie bila kunidona. Tunawazoeana na wao na unasikizana. So most of them hushangaa tu, but mi niliamua hivyo. But si ati nursing pia nimeacha. If I get a chance, I can multitask.
Utarudi. Okay. Tunazungumza naye Imelda Nyaga ambaye ni CEO Hatch Heaven Acre, na yeye anaweka birds ambazo zinaitwa ornamental birds, au si wakuliwa. Ukitaka unaweza kula, lakini sana sana that's not why wanafugwa.
Ndio. Ndio.
Au ni either weke kama pet, weke kama marembuzi, ama uweke tu ile mtu akikuja akiangalia, because hata sisi tumeangalia tukasema wow, oh.
Tumesema tu wow.
Yeah, like so cute. So Imelda, space ya kuweka, would you advise someone, maybe mi niko tu na kanyumba kangu, kama unaona vile watu weka kuku za kienyeji, niko kwa ploti alafu nakwambia nimefuga kuku wangu wa kienyeji hapa hapa, can that work with these ornamental birds?
Yeah, it can work, but with a limited flock.
Okay.
Uchukue kama pair, tuseme ni silky, juu silky hawachafui sana, si kama kuku. Unajua kuku kienyeji wanachafua sana nyuma, wanashinda wamekula sana, wanachafua sana. Silky they are easy to, hawatakupea shida vile. Juu ukiweka tu ni chakula kidogo, kuchafua ni kiasi pia juu they're not fond of eating, overeating. Just small meals, umeondokea hiyo story.
Okay.
Yeah, so it can work but with a limited flock. But huwezi weka kitu kama ostrich kwa nyuma ya plot jamani. Yeah, it's too big.
It's too big.
It needs a bigger space.
Okay. Mtu akitaka kutransportiwa, maanake wewe uko Nanyuki, inanifikiaje mimi ambaye niko Mombasa, mimi ambaye niko Kericho, mimi ambaye pengine tuseme niko Marsabit? How do you work towards those logistics?
We use the local matatus. Hii matatu tu, the shuttles.
Okay.
Kuna ile shuttle naaminia sana. Tuseme kutoka Nanyuki hadi Nairobi, kuna the Nanyuki cab. So mi parcel zote za Nairobi ni hiyo Nanyuki cab.
Na zinafika hajakufa, hajachoka, haja eh?
Unaweka kwa box.
Okay.
Unatafuta box quality, hizi box tu unadunga dunga mashimo, naweka hapo.
Ehe. Inapumua. Unaweka mpaka na chakula?
Ah, na hawezi kufa kwa safari moja juu hawajakula.
Auweki food?
Hata kama ni Mombasa wanafika bila chakula.
Wow.
Hata tu vifaranga tudogo tunafika Mombasa. Juu Nanyuki uzuri kuna Tahmeed direct Mombasa. Lakini saa mtu wa Diani ndio huwezi tuma direct. Juu lazima kwanza ifike Nairobi. Kuna jamaa wangu hapa Nairobi uchukua, ulipisha 200 ku exchange from one vehicle to another.
Okay.
Anapeana saka kwa Diani. Kama ni Kericho tunatumia route ya Nakuru. Hiyo ya Nairobi itakuwa kurefusha sana. So from Nanyuki to Nakuru ni 3 hours alafu inapeanwa na huyo driver.
Wow. And they just sit put mpaka wafike.
Mpaka wafika. As long as in a box hujaweka overcrowded, umeweka wawili na box ni spacious, si ati kuna mwenye amelaliwa.
Watafika.
Wanafika poa.
Na sasa wakifika lazima wapewe kale kadawa.
Hapo hiyo ya Rizarel.
Okay.
Hiyo nayo lazima.
Oh.
Na pia ukikaakaa kidogo una revaccinate.
Okay.
Unajua vaccination si ati inaishanga once kama ya mtu sisi humans yenye una vaccinatiwa, tuseme BCG unaweza kaa for a long time. Hii au unarudia After some time, like after 3 months, pia deworming. So by the time nauzia mtu, namwambia hiyo habari yote, namwambia afanye hivi na hivi na hivi hivyo.
Okay. Sasa kuna mtu ambaye anakusikiza na maybe anataka kuingia katika biashara na anasema mi hata niko na, yani nimesoma, sijui niko na nini na nini, unaweza kumadvise vipi mtu kama huyu?
Kwanza uji-establish, ujue unataka nini. Kama ni ukulima, uamue ni ukulima. Kama ni biashara ya kuweka manguo and the rest, ukuwe specifically unajua unataka nini. So specifically na ukulima, ukiamua ni ukulima, just tafuta ka capital kidogo, si lazima uanze na hata ornamental vile. Ama pia unaweza anza na kuku kienyeji. Nunua kuku yako nini ndume jogoo moja na wake wawili. By the time wanataga round moja ya mayai, round mbili ya mayai, kuna mmoja wao atalalia. So within one month, 2 months, umetoa vifaranga kadhaa. Within a year kuku amejaa kwako kidogo. So it's a process. Huwezi toka out of nowhere ati ukuje expect tena ukuwe na farm kubwa sana. It starts from somewhere. Yeah.
Haya, asante sana, asante sana kwa kuja, Imelda. We wish you all the best. I'm very inspired actually by this.
Sana.
Nafikiri it's a very good line of business. Kwa hivyo tunakutakia kila la heri kwenye biashara yako. Keep shining, keep thriving, keep winning.
Thank you. Nataka kusema asante sana.
Na unapatikana wapi kwa haraka haraka kama mtu anataka kwenda kuangalia angalia?
Search tu TikTok ama Facebook ama Instagram, Hatch Heaven Acre.
Hatch Heaven Acre.
Utanipata hapa, utapata contacts zangu hapo, utaweza kuwasiliana nami.
Haya.